Mradi wa Dongo Kundu ni wa barabara kilomita 20 ambao utawapa afua wasafiri na wachukuzi ambao hawatataka kutumia kivuko cha Likoni.
Kuna watu wako hapo katikati ya bahari, walikuwa ukifika hapa kwa bridge mpaka ungojee ndao, na ile dao pia ni ile ya miti, unaweza wakati wowote unaweza zama, lakini saa hii naona hakuna maisha katika hii nini bahari itapotea upande huu wa Dongo Kundu, maanake bridge ikiisha watu watakuwa wakipitia juu ya bridge.
Mradi umeanza kutoka eneo la Miritini, kaunti ya Mombasa hadi Kibundani, huku ukijumuisha daraja la Mwache Mteza lenye urefu wa kilomita 1.4 na lile la Tunza lenye urefu wa mita 690. Tangu uanze, mradi umekamilika kwa asilimia 76.
Hizi kampuni zikijengwa huku tunaona pia tutafaidika, kwa sababu hata kazi pia tutakuwa ni virahisi kupata hiyo kazi. Si kama wakati huu unaweza tafuta wakazi ukakosa. Katika hizi jamu huku Likoni pia zitakuwa zimepungua.
Wakazi katika eneo hili wameutaja mradi huo kama ulianza kubadilisha uchumi wa wananchi na kuishinikiza serikali iharakishe katika kukamilisha.
Daraja iharakishwe kwa sababu ya maendeleo, pia tunaona yatazidi kuendelea kwa sababu itakuwa rahisi pia vuka. Kwa hiyo ndani upande huo mwingine ambapo pia hata usafiri ulikuwa ni shida. Ukifika pale unaenda unangoja sana pale kwa bahari.
Sasa hii kumeendelea mpaka yani kumekuwa kama Mombasa sasa. Kama ni nyumba ziko, kuna blocks, kuna mpaka nyumba ya ghorofa iko, twashukuru.
Sasa utakamilika ifikapo mwaka 2024. Akizungumzia mradi huo, Rais William Ruto amesema utawezesha ujenzi wa viwanda zaidi na hivyo basi nafasi zaidi za ajira zitabuniwa.
Inside 24 months, the big project that will give job opportunities to our young people, that will provide opportunity for our value addition and agro-processing and manufacturing in Dongo Kundu must be complete so that we can actualize the dreams and the aspirations of many young people who are looking for opportunity to work. And that is why we are going to work together. I have given instructions to all the ministries and all the developers, including our partners who are funding that project, so that we can actualize what we intended when we were doing the SGR and when we were planning the special economic zone.
Wakati huo huo, Rais Ruto leo amezindua ujenzi wa barabara ya Mtwapa hadi Kilifi inayojumuisha kilomita 40.4. Barabara itajengwa kwa awamu mbili kutoka Mtwapa hadi Kadzengo na kutoka Kadzengo hadi daraja la Kilifi.
Kutoka pale Nyali Bridge tunajenga hii barabara mpaka Kilifi. Tutaweka dual carriageway mpaka hapa kwa Kadzengo. Na mimi nataka niwahakikishia kwamba hii barabara bado tutaisukuma kutoka Kilifi mpaka ifike Malindi, na huku tutaisukuma vile vile mpaka ifike mpaka yetu na Tanzania.
Boniface Msangi, K24, Mombasa.